Watu watatu wameuawa katika eneo la Kapedo kwenye mpaka wa Baringo na Turkana baada ya kuvamiwa na majambazi wanaoshukiwa kutoka eneo la Turkana wakielekea soko la Ameyan. African Njogu anatueleza zaidi kutoka sehemu hiyo.
Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo hili la Kapedo, huku wakazi wakihofia maisha yao kutokana na vita kati ya Wapokot na Waturkana. Hii ni baada ya wafugaji 7 kuvamiwa na majambazi kando ya uwanja wa ndege wa Kapedo ambapo watatu waliuawa.
Tulivyofika kule tukakuta mahali watu walikuwa wanapigania, tukapata mwili za watu wawili.
Waliofaulu kutoroka sasa wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Mapigano haya baina ya jamii hizi mbili yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu, na mwakilishi wa wadi ya Tiroko Sam Lokales anayetaka serikali kuingilia kati kuhakikisha yamekomeshwa.
Nataka nimweleze president, sasa na alternative ambayo anasafanya. Put a barracks in Kapedo from Kasarani, that end of Sukuta, until Kapedo, where Turkana now live. Let everybody vacate that place and we leave to the government to leave that place. Kuliko watu wetu wauawe kila wakati.
Affirmative action.
Akizungumza katika hafla tofauti, mbunge wa Tiaty William Kamket ameahidi kwamba atashirikiana na gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok kwenye mikakati ya kuleta amani baina ya jamii za Wapokot na Waturkana.
Tunataka pia kuanzisha maneno ya kuishi kwa amani katika Kapedo.
African Njogu, Runinga ya Citizen.